Habari, naitwa Gadiel Frank. Nipo hapa leo hii kuweza kuyajibu maswali yote ulionayo kuhusiana na chanjo za Uviko-19. Mimi ni mzaliwa Dar es Salaam, Tanzania, kule mashariki mwa Afrika, lakini kwa sasa naishi hapa Seattle, mahali ambapo ninafanya pia kazi ya kuweza kuwakilisha vyema kama navigator wa African Leaders Health Board. Kwa siku hii ya leo ninayo maswali 7 tu ambayo ningetamani tu yaangazie. Wengi wameniuliza hayo, nikasema niweze kuyaleta mbele yako tuyatazame na kupatia majibu yake. Swali la kwanza ambalo wengi wamekuwa wakiniuliza ni kwamba je, viungo vitumikavyo kutengeneza chanjo hizi ni hatari kwa afya zetu? Jibu ni kwamba karibu viungo vyote ambavyo vimetumika kutengeneza chanjo hizi ni vile ambavyo tunavitumia nyumbani. Kuna mafuta, kuna sukari, kuna chumvi. Hivyo huna haja ya kuogopa kutumia chanjo hii kwa sababu viungo vile vile tunavyotumia nyumbani ndivyo ambavyo vinatumika kutengenezea chanjo. Ndani yake pia hakuna viungo kama vihifadhi, hakuna tishu, hakuna antibiotic ya aina yoyote ile, wala hakuna dawa yoyote, wala mpira, wala chuma. Hivyo una uwezo wa kuchukua chanjo hii. Swali la pili ambalo wengi wamekuwa wakiniuliza ni kwamba je, kinga ninayoweza kuipata baada ya kuumwa Uviko-19 ni bora zaidi ya kinga ninayoweza kuipata kwenye chanjo hizi za Uviko-19? Jibu ni kwamba kupata kinga inayotokana na chanjo hizi ndiyo njia bora zaidi kulikoni ile ya kusubiri mpaka uumwe. Chanjo hizi hukupa kinga kwa kiwango cha juu kabisa dhidi ya Uviko-19 na inaweza kuongeza kinga zaidi kwa wale wote ambao walishawahi kupata ugonjwa huu ama kirusi hiki hapo awali. Hivyo hata kama ulishawahi kupata Uviko-19, bado unashauriwa kupata chanjo hii, na wala usisubiri ati mpaka upatwe na janga hili ili upate kinga. Una uwezo wa kupata chanjo hii na ukapata kinga yako mapema kabisa kabla hata ya kuumwa. Swali la tatu ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba je, chanjo hizi za Uviko-19 huzalisha aina nyingine inayotokana na kirusi hiki? Jibu ni kwamba chanjo za Uviko-19 hazitengenezi aina nyingine yoyote ile ya kirusi hiki. Badala yake, chanjo hizi hutumika kudhibiti usambaaji wa aina nyingine ya kirusi hiki inaweza kuzaliwa wakati wowote ule, kwani kwa kadri kirusi hiki kinavyozidi kusambaa kwa watu ndivyo hujigeuza geuza. Hivyo kazi ya chanjo hii ni kudhibiti usambaaji na uzaliwaji wa aina nyingine ya kirusi hiki. Swali la nne ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba je, chanjo hizi za Uviko-19 zina microchip ndani yake? Najua ya kwamba hata wewe umekwishawahi kusikia juu ya sintofahamu hii, lakini jibu ni kwamba hapana, hazina microchip yoyote ile, zaidi ya kwamba tu chanjo hizi zimetengenezwa mahususi kupambana na kirusi hiki na si kukuchunguza wala kufuatilia mienendo yako kwa namna yoyote ile. Lengo haswa chanjo hii ni kukukinga dhidi ya Uviko-19. Swali la tano, wengi wameuliza kwamba je, kupata chanjo hii ya Uviko-19 huweza kubadili DNA yako? Jibu ni kwamba hapana, hapana. Chanjo hizi za Uviko-19 haziingiliani kabisa na DNA yako kwa namna yoyote ile, kwani vinasaba ambavyo hutumika katika kutengeneza chanjo hizi kamwe haviingii kwenye seli zako za nyuklia, mahali ambapo huhifadhiwa DNA. Hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi, kwa maana chanjo hii haitogusa kamwe DNA yako. Swali la sita, je, chanjo ya Uviko-19 yaweza kunifanya niumwe na janga hili ama na kirusi hiki cha Uviko-19? Jibu ni kwamba hapana. Kati ya chanjo zote zilizotengenezwa hapa nchini Marekani hakuna hata moja yenye kirusi hai cha Uviko-19. Hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi, kwa maana chanjo haiwezi kufanya uwe mgonjwa, na badala yake chanjo hizi hufundisha mifumo ya kinga mwilini namna ya kutambua na namna ya kupambana na kirusi hiki kinachosababisha Uviko-19. Hata hivyo, wakati mwingine katika mchakato huu Unaweza ukajikuta unapata mafua kidogo ama kahoma kidogo. Hii yote isikupatie wasiwasi, kwa maana hiyo ni ishara ya kwamba mwili wako unaanza kujifunza namna ya kupambana na janga hili. Hivyo unaweza kuchukua chanjo hii kwa maana hazikupelekei wewe kuumwa, badala yake zinafundisha mwili wako namna ya kupambana na janga hili. Na swali la saba na la mwisho ni kwamba je, chanjo hizi zinaweza kuharibu mfumo wangu wa uzazi? Jibu ni hapana. Hakuna chanjo hata moja, kuachana na hii ya Uviko-19 ambayo imesemekana ama imegunduliwa kisayansi ya kwamba ina uwezo wa kuharibu mfumo wa uzazi. Hata hii ya Uviko-19 ni moja kati ya chanjo hizo ya kwamba haziharibu wala hazigusi kamwe mfumo wa uzazi. Hivyo huna haja kuwa na wasiwasi. Una uwezo wa kuchukua chanjo hii ukiwa mjamzito. Una uwezo wa kuchukua chanjo hii hata kama sasa hivi ndio unataka kuwa mjamzito, na hata hapo baadaye unaweza kutumia chanjo hii na baadaye ukawa na mimba na ukaendelea kuwa na maisha yako vizuri wewe na mwenzi wako. Hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi. Narudia, una uwezo kutumia chanjo hii kama sasa hivi ni mjamzito, ama unahitaji kupata mimba hapo baadaye, ama miaka kadhaa ungetamani kuweza kuwa mama, una uwezo kufanya hivyo kwa sababu chanjo haiathiri kabisa mfumo wako wa uzazi kati yako kwa wewe wala mwenzi wako. Ni matumaini yangu kwamba umeelewa kabisa na umejifunza kitu kupitia maswali na majibu ambayo nimekupatia siku hii ya leo. Kumbuka tu kwamba kipindi hiki kifupi kimeletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa African Leaders Health Board iliyopo hapa Seattle. Mpaka wakati mwingine, naitwa Gadiel Frank. Wasalamu.